Sasa tadawu ya ibadallah, tumieni dawa enyi waja wa Mwenyezi Mungu. Kabla hatujaenda katika kufasiri, kwanza tuangalie msimamo na mauqif ya aimmatul kibar al-arba min Abi Hanifa wa Malikin wa Shafi'in wa Ahmad ibn Hanbal, mauqifuhum fi tadawi. Tuangalie mwongozo wa maimamu wetu wanne, mwongozo wao na msimamo wao ni upi katika kutumia dawa, kwa sababu hawa ndio tuliowakubali sisi Ahlus Sunna wal Jamaa kwamba hawa ndio viongozi wetu. Abu Hanifa anatusimulia Ibn Hajar Al-Asqalani katika Sharh al-Muslim, anasema ikhtalafa al-ulama fi tadawi, wanazuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa wamehtilafiana juu ya msimamo wa mtu anaumwa alafu ajitibu. Abu Hanifa anasema ni wajibu kujitibu, mtu yoyote anayeumwa analazimika kutibiwa na kujitibu, ni lazima. Imam Malik yastawi indahu atarku wal fi'l. Imam Malik yeye kwake ni sawa, mtu akijitibu sawa, akiacha kujitibu sawa, yeye kwake mambo yote mawili ni sawa tu. Imamu na Shafi'i, Imam Shafi anasema atarku afdal. Imam Shafi anasema kuacha kujitibu ni bora kuliko kujitibu. Na Imamu Ahmad anasema huwa mubahun, kujitibu ni kitu kilichoruhusiwa. Sasa hadha huwa almawqifu al-aimma, mawqifu ya aima wote wanne katika Ahlus Sunna wal Jamaa katika kujitibu, maukifu yao ni hiyo. Sasa ndugu zangu, tunajitibu kwa kitabu na sunna, na kwa bahati mbaya leo watabibu wa kitabu na sunna wamekuwa wengi wengi. Tunawaona wanaenda Burundi, wanatoka hapa Tanzania wanaenda Burundi, wanaenda Uganda, wanaenda Kongo, wanaenda mpaka Kenya wanaenda. Sasa haya matibabu yamekuwa hayana udhibiti, imekuwa ni matatizo sasa.